Anayemfahamu, inawezekana ni rafiki tu ndo ambao wanamfahamu, lakini unakuta ndo vile kashahama nyumbani, yupo kwa baby, wanaendeleza libeneke la maisha. Sasa basi, hii tabia kwa namna moja ama nyingine inakuwa ina madhara kisaikolojia. Kwa hiyo tutakuwa na Andrew Mchomvu hapa akituweza kutuambia hii karibu tuishi ina madhara gani kwa sisi hapa ambao tunazungukwa na tabia hiyo hapo. Lakini kabla hatujamsikiliza Andrew Mchomvu, niko na mtu hapa ambaye naye nitahitaji aizungumzie hii. Yeye kama yeye anaielewa vipi? Hilali, mambo, uko vizuri wewe?
Naam. Poa vipi? Ah, naona unasongesha mbele gurudumu la raha leo.
Ya kabisa, mpaka 7 kamili ya mchana.
Raha leo kama kawaida.
Leo nimeamua kukupoint wewe uwe mchangiaji kidogo kwenye hili swala.
Aha.
Wewe unalizungumzaje swala zima la karibu tuishi? Kwa sababu ya kukuita wewe, kwanza kabisa hii tabia inatokea kwa watu wa vyuoni, lakini hata watu wa mtaani pia hii tabia wanayo. Yaani kwamba Hilali mimi na yeye tumependa. Jamani, kwa mfano msije mkasichukulia serious. Ndio kwa mfano mimi na Hilali tupo kwenye mahusiano, sawa?
Aha.
Mimi naishi kwetu, Hilali anaishi kwao. Labda Hilali anasoma na mimi nasoma. Lakini sasa mimi nahitaji muda wote niwe na Hilali, nimfuge. Sitaki atoke nje. Kwa hiyo nikienda kwa Hilali leo nimeacha handbag, kesho nitaacha wig, kesho nitaacha hiki, kesho yani hadi siku ninavyokuja, yani nakuja kwenye pochi yangu niko na nguo za kubadilisha. Kwa maana kwamba zile nilizokuwa nazo nitaziacha pale. Sawa?
Yep.
Na mwisho wa siku nahamia kabisa kwako. Wazazi wangu hawakufahamu, wazazi wako hawanijui. Unadhani iko vipi katika swala zima la mahusiano?
Na unajua Shamimu, mambo yameshabadilika kwa sasa hivi, ina maana maisha ya sasa tofauti na ya zamani ambayo watu walikuwa wanaishi.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo swala zima la mahusiano sasa hivi lipo kivingine kabisa kulingana na ulimwengu wa teknolojia ulivyo.
Aha.
Na swala hilo sidhani kama ni baya mimi kwa upande wangu mimi kama mimi napendana na wewe alafu tukawa tunapendana ukaja kwangu, mathalan naishi kwenye chumba changu cha kupanga kwa sababu ndo maisha ya mjini hapa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Umezungumzia watu wa vyuo na ndo maisha yao ya walio wengi wale ambao wapo hostel.
Aha. Mm.
Ukaja ukaacha vitu vyako, haina ubaya wote ule, kwa sababu muda wote ule unaweza ukaja na hata wewe unajisikia free, unajisikia amani kwamba huyu mtu ambaye nimemwacha, ina maana hawezi akawa ananidanganya. Kama ananidanganya vitu hivi nikiviacha basi sitovikuta tena, na kwa sababu hawezi akaingiza mtu mwingine ile hala anajua hivi vitu vipo, kwa sababu atazua tafrani nyingine.
Mm.
Kwa watu ambao wanapendana, kwa sababu kwa sasa hivi watu mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa wameshaanzia mbali zaidi tofauti na zamani.
Kwa hiyo mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi swala hilo ni zuri, mimi naweza kusema, kwa sababu wale wanaoana watu, unaona sasa hivi tunashuhudia watu mnaenda kwenye harusi na zile harusi tayari watu mtu ameshiba.
Mm. Mm. Wameshiba. Ehe.
Kwa hiyo unafikiria kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kusema kwamba watu wanaanza mahusiano mapema, lakini wana malengo ya kuja kuona, ingawaje wengine unakuta yanatokea wanaachana, wanafanyaje, lakini hilo swala sioni kama kuna tatizo lolote lile.
Mm. Mhm.
Kama mimi napendana na wewe ukaja ukaacha vitu kwangu, mimi mwenyewe najisikia amani kwa sababu huyu mtu ameshaniamini, kwa sababu ananiachia hata vitu vyake. No.
Kwa hiyo unahisi kukuachia vitu ni moja ya uaminifu au kunani?
Yeah, of course, lakini sana sana ni uaminifu kwa upande wa msichana, kwa sababu unapoacha vitu vyako kwangu lazima unajiamini kwamba mimi sikukatazi kwamba usiache vitu vyako kwangu.
Mhm.
Lazima utasema huyu kwa vile hanikatazi na vitu naviacha ninavyoviacha ndivyo navyovikuta, basi mimi nitakuwa mimi peke yangu kwake, na ikizingatiwa mimi kama ni mvulana siwezi nikakuleta wewe na pia nikakuruhusu uweke vitu vyako kama najua kwamba sina malengo mazuri na wewe.
Mm. Mhm.
Utaviweka, tutakaa pamoja hapo. Yani ni kama umeshahamia. Ina maana hata siku nyingine unasema mimi nahamia hapo bwana, inawezekana kabisa.
Mm. Kwa hiyo anataka kuniambia kwamba yule ambaye ameleta leo hiki kesho hiki ni ishara kwamba wewe uweze, mwingine atakayekuja aweze kuogopa. Inakuwaje sasa ndo ukaja akakuta vile vitu umeshavitoa umevificha, viko kabatini au uvunguni au kokote kule?
Sasa hilo ni swala lingine tena, na mpaka binti kufikia hatua ya kuleta mizigo yake, vitu kama hivyo, nguo na vitu vinginevyo, na kubwaga pale ndani ya chumba cha mvulana, basi ameshajiaminisha kwamba hatua tulioifikia sasa hivi inaniwezesha mimi kuishi hata na huyu mtu.
Mm. Mm.
Walipofikia, ina maana hata ikitokea chochote kile yupo tayari kupokelewa na yule kijana, tofauti na yule mwingine anaweza kusema bwana mimi naleta vitu vyangu, no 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 no, usilete.
Mhm.
Nikikataza lazima nao utakuwa na walakini dhidi yangu mimi kwamba huyu mtu kwa nini ananikataza kama mimi na yeye tayari tupo wapenzi, kwa nini hataki mimi nifanye hivi?
Huo ni mtazamo wa Hilali Ruhundwa akiweza kukuambia kwamba yeye anaona ni sawa tu bebi wake akija akileta ile leo kaacha begi, kesho hiki, kesho hiki, anaona ni sawa. Mimi sijui kwa upande wako msikilizaji unalizungumziaje? Kuacha vitu kwa mpenzi wako vile ukienda ni kuonyesha kwamba unampenda sana au unamwamini sana. Na je, ili ukajikuta ndo umepeleka ukahamia kabisa mpaka nyumbani kwa wewe mwanaume mkaa mnaishi wote bila wazazi kufahamu, walezi kujua chochote, unadhani nalo hili liko vizuri? Kupitia 0655 47 0404. Huyu anaitwa Andrew Mchomvu, sawa, mwanasaikolojia huyu, anatuambia hapa juu ya hichi kijitabia cha kujihamishia vitu kutoka nyumbani kwetu na kuvipeleka kwa boyfriend na girlfriend wetu.